Sasa ukimwita fundi akaja kukuungia wa mtaani, ukawa na maji ndani tayari, kule ZAWA jina lako halipo katika system, wakija ZAWA unalipa faini 180,000. Kwa hiyo tuone ule shida utakuja kuipata baadaye. Na utakimbia 50,000, utamwita fundi atakufanyia pa kukufanyia, lakini ujue baadaye utakuja kulipa na faini, kitu ambacho kinakuwa kinaleta usumbufu kidogo. Kwa hiyo tusije tukadharau. Mtu anayetaka kuunga maji basi awasiliane. Hata shehe akituambia kuna watu watatu wanne wanataka kuunga maji, sisi tutakuja huku, kwa sababu hizo barua za kuungia maji zinaanzia kwa sheha. Kisha kufika kwa sheha pale atakujazia, utakuja nayo ZAWA, ZAWA utapewa fundi. Kwa hiyo sasa tukijua kuna watu wanne watano wanataka kuunga maji, na maana yule fundi atakuja huku huku atawafanyia survey watu wote na kila mtu atapewa hesabu yake. Tumeelewana eh? Na mpaka sasa hivi kwa maeneo ambayo hayajafungwa mita, kila mwisho wa mwezi malipo ni shilingi 4,000. Utakapokuja kuunga maji kuna taarifa ambazo utatakiwa utoe. Kwa mfano jina lako, namba ya nyumba, kopi ya kitambulisho na namba ya simu. Namba ya simu kwa ambao hatujawafungia mita ndio tunazitumia kuwatumia watu bili zao la kila mwezi. Ikifika mwisho wa mwezi utakuja, Bwana Hamisi Juma Kitwana, akaunti yako namba hii, deni lako la mwezi wa kwanza ni shilingi 4,000. Inakujumlishia na nyuma, kama nyuma ipo itakujumlishia. Kwa hiyo kama hujalipa nyuma labda pengine 20,000, kwa hiyo pamoja na deni la jumla itakuwa 24,000, unatakiwa ulipe ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo hii itakuja kila mwezi. Mtu usitegemee atakuja mtu atakuletea, atagonga mlango atakuletea bili. Ujue kwamba hiyo message ndio inakukumbusha kwa ajili ya kulipa maji kila mwezi. Kwa wale ambao wana mita tunawatumia message, lakini tunawapelekea na bili za karatasi. Kwa hiyo nyie msije mkakaa mtu akaona mazazi zao hawajaja 4,000 4,000 4,000. Kuna watu wanadaiwa 300,000, kuna watu wanadaiwa 500,000 kwa kulimbikiza 4,000 4,000. Kwa hiyo ukisha kuiona message na unaweza ukalipa 24,000, 24,000 ukilipa ni miezi 6. Ukilipa 48,000 mwaka mzima, wao wakija zao wanaonyesha tumie, yani mimi nawadai nyie, kwa sababu pale itaandika minus. Kwa hiyo kila ikifika inakata ile 4,000, inakata 4,000 mpaka zinakwisha. Kwa hiyo nadhani sio jambo gumu. Shilingi 4,000 na usumbufu ambao tunaupata, kwa kweli mimi nahisi mngekuwa na mwamko wa kulipa maji kila mwezi. Kuepusha.